Lingine, mafunzo muhimu ayuha alahbabu fillah tunayopata kwenye hijra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni atawakkulu ala Allah wal akhdh bil asbab, wal akhdh bil asbab, kumtawakkal Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Yatakana siku zote, waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh. Kiwa idha azamta, umeamua, umeswali istikhara, umefanya atakayofanyika, fatawakkal ala Allah, tawakkal Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, lakini lazima uzipitie zile asbabu. Si kwamba mimi nitakaa nyumbani tu nitapoa. Jaribu, nenda hospitali, tumia dawa. Mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, kulikuwa na safari mbili muhimu za tarehe aliyozipitia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moja twaonyeshwa utukufu na uwezo wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, na ya pili twaonyeshwa umuhimu wa al-akhdhu bil asbab. Ya kwanza ni rihlatul Israi wal Mi'raj. Mtume sallallahu alaihi wasallam achukuliwa usiku, apelekwe Baitul Maqdis, apelekwe mpaka mbinguni, azungumze na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala bila kupanga chochote. Alichukuliwa, waletwe mitumi, hakuna transport, mitumi yote waletwe pale, yalipangwa kila kitu. Sallallahu alaihi wasallam awapelekwa tushuka hapa, swali, fanya hapa, hawa ni mitumi hawa. Sayyidina Jibril alimshika mbele. Lakini kwenye rihlatul Israi wal Mi'raj Mwenyezi Mungu angeweza kufanya hapo hivyo hivyo, sio anamtafuta kumuua kipenzi chake mtumi wake sallallahu alaihi wasallam, alingeweza kumchukua hapa kumpeleka pale kwa sekundi tu, lakini alimwacha sallallahu alaihi wasallam. Hii ni mazingatio kwetu sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanga, Sayyidina Abubakar akapanga ngamia zake, alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akampanga Sayyidina Ali alale pale. Angalia umuhimu wa kupanga kazi zako, upange na upange vizuri, alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yuko ndani ya pale kujificha, nani atatuletea chakula? Alipanga sallallahu alaihi wasallam. Asma mwanamke wa Sayyidina Abubakar as-Siddiq radhiyallahu anhu arda, akipanda huko kwenye majabali mwa usiku kupelekea chakula. Baada ya hapo kuna kijana wa Sayyidina Abubakar as-Siddiq radhiyallahu anhu arda, Sayyidina Abdullah ibn Abubakar, akawa yuaenda huko Maka akizunguka kupata habari zote, akija usiku polepole naeleza yeye mpango ni hivi na hivi na hivi, wanapanga haya na yale. Tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanga. Abdullah ibn Urayqit ni huyu, naye alikuwa hata si Muislamu, aliyopanga kuzipeleka yule ngamia kumshika, ni yeye anajua njia. Mtume wa sana akiwa Madina sijui hivyo hasa alipanga na watu waenda njia hivi, akapanga njia ya mbali kwa mbali, sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndio yajua, wacha atupeleke sallallahu alaihi wasallam. Na lingine hakuenda tu hivi hivi, alipanda akajificha sallallahu alaihi wasallam, ingia kwenye gharu Thawr, waambia takriban siku 3 sallallahu alaihi wasallam. Angeweza tu moja kwa moja, lakini alipanga kila kitu sallallahu alaihi wasallam, al-akhdhu bil asbab. Na wewe ukifanya fanya kwamba mambo yapelekwa na Mwenyezi Mungu, lakini pitia zile asbab. Si kama yule kijana, kisa tulitoa kabla ya sasa, amepanga akaenda kwa shekhe, "Shekhe bana, niombe na mimi dua nipate mtoto." Insha Allah, tilieni Fatiha pate mtoto. Baada ya miezi 6 shekhe akija tena, "Niombe na mimi Fatiha, ntilie na mimi dua, inshallah nipate mtoto." Inshallah utapata mtoto na nini. Baada mwaka shekhe kurudi, dua ile ile ataka, akamwambia aweza kuwa ni wewe mgonjwa ama mke wako, mwende kwa daktari mwangalie. Al-akhdhu bil asbab, Mwenyezi Mungu. Akamwambia shekhe, lakini mimi sijaoa bado. Akamwambia taka Mwenyezi Mungu amteremshe mtoto toka mbinguni. Sasa muhimu ya ahbabu fillah, al-akhdhu bil asbab. Wajua anaokoza ni Mwenyezi Mungu, lakini umepewa dawa, tumia. Sasa muhimu anatufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam al-akhdhu bil asbab.